Damni mwa mwana kondoo. Mungu
Nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Mwana Kondoo.
nguvu ya ida mwa Yesu. Mungu nguvu ya ida. Shika Biblia yako, shika daftari lako, shika kalamu yako. Twende kwenye kipindi cha muhimu sana ambacho ni kuombe kila mmoja uwe na utulivu, kipindi cha neno la Mungu. Kipindi cha neno la Mungu, niombe utulivu uwepo, watoto watulie. Tunakwenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 27. Injili ya Mathayo sura ya 27. Twende kusoma maneno ya Mungu. Ujumbe tulio nao leo ni makombora kushuka na shetani kupigwa. Makombora kushuka na shetani kupigwa ndio ujumbe tulio nao siku ya leo. Makombora kushuka, au tungeweza kusema nguvu za atomic bomb, au nguvu inayozidi nuclear kushuka na shetani kupigwa. Haleluya! Hebu jitayarishe kupokea muujiza. Acha roho ya mazoea, acha roho ya mazoea, mheshimu Mungu. Haleluya! Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 tusome ule mstari wa 45 na 46, baadaye tutasoma maandiko mengine. Biblia inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Kwa ile saa 6 ina maana tuseme saa 7, saa 8, saa 9. Masaa matatu yalitosha, yalitosha makombora yaliyoachiliwa ndani ya masaa matatu. Kristo akiwa msalabani, nguvu ya msalaba, masaa matatu yalitosha kummaliza shetani na kazi zake, yalitosha kummaliza shetani na ufalme wake. Masaa matatu ya muhimu, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9. Yaani ukichukua ile saa 6 ina maana inaanza saa 6 tunaenda saa 7 ni saa, saa 8 ni saa, saa 9 ni saa ni moja. Unajua tangu dunia ilipokuwa imeumbwa ikawa imekaa katika hali hiyo, dunia ikawa imeumbwa, imetengenezwa mpaka mwanadamu anaasi. Shetani alikuwa ameasi miaka mingi sana. Wakati mwanadamu anaumbwa, shetani alikuwa ameshaasi, ameshatupwa, alishasimika ufalme wake kila kona, ameshasimika ufalme katika anga, amesimika ufalme katika maji, katika bahari, amesimika katika ardhi, amesimika utendaji wake katika hewa. Yaani alikuwa ameshatupwa. Unajua shetani alitupwa miaka mingi sana, mabilioni ya miaka iliyopita. Kwa hiyo akawa ametupwa tayari, ameshateka dunia tayari, ameshateka kila kitu, kila kitu tayari kimekuwa katika himaya yake, ameshatawala. Iwe ni kwenye madini ambayo Mungu ameweka, ametawala. Ndio maana leo utaona watu wakitaka kwenda kutafuta dhahabu wanakwenda kutambikia, wanakwenda kuabudu, wanakwenda kutafuta, wanakwenda kumbembeleza shetani ili kwamba waweze kuzipata baraka. Kwa hiyo alikuwa ametupwa. Hakuna mtu, hakuna mwanaume, hakuna mwenye kifua, hakuna mrefu, hakuna mfupi alikuwa na uwezo wa kukabiliana na shetani ambaye alikuwa ameteka dunia yote, Simika dunia yote, hapakuwa na namna yoyote. Ndio maana wakati mwanadamu anakuja kuumbwa tayari anakuta kuna ufalme wa giza, anakuta tayari kuna ufalme wa adui ambao ulikuwa umeshajitandaza miaka nenda rudi. Ndio maana Adamu anakuja kuumbwa tayari adui anamwendea. Mara tu alipokwisha kuumbwa, Biblia inasema ya kwamba nyoka alikuwa mwerevu, akaingia ndani ya nyoka, akaenda kuzungumza na mwanamke, akaenda kuzungumza pale kwenye bustani ile ya Edeni. Kwa hiyo tunaona, kumbuka ujumbe wetu ni makombora kushuka na shetani kupigwa. Kwa hiyo tangu miaka nenda rudi, hapakuwa na mtu yeyote ambaye alikuwa na uweza juu ya roho chafu, juu ya shetani na idara zake, juu ya shetani na mapepo yake. Na ukumbuke shida ilitokea kwenye mti, ilitokea pale kwenye ule mti wakati mwanamke amekwenda kuchukua matunda, ndipo hapo hapo wakatokea. Sasa kwa sababu Mungu wetu ni msomi kuliko wasomi wote, yeye ni dokta wa madoctors, yeye ni specialisti, yeye ni Mungu mwenye nguvu, yeye ni Mungu mwenye uweza. Ikabidi ashuke kwenye msalaba, akashuka kwenye njia nyingine, akashuka kwenye mti kwa njia nyingine. Wakati wanadamu wameachana kwenye mti na Mungu, Yesu na yeye anashuka, anamrudisha mwanadamu. Sikiliza, ndipo Kristo Yesu akaja. Yesu alipokuja duniani, Biblia inatuambia ya kwamba Yesu alipokuja hapa duniani akaja akafanya kazi, akatenda kazi, akatenda kazi. Kumbuka masaa matatu ya miujiza, masaa matatu ya wokovu, masaa matatu ya uponyaji, masaa matatu ya kufunguliwa, masaa matatu ya kuwekwa huru, masaa matatu ya kuhamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza. Masaa matatu yalitosha mwanaume Kristo Yesu kumaliza kazi, kuachilia makombora ya kimbingu kupitia nguvu ya msalaba. Haleluya! Masaa matatu ya muhimu. Sawa, wamemtesa, wamemweka msalabani saa tatu, wamefanya wanavyofanya, wanamtesa, wanamnyanyasa, mwenye kumtemea mate, mwenye kumvika taji ya miiba, mwenye kuvua nguo, yani wamefanya kila ambalo limewapendeza. Yesu bado anaangalia, Yesu bado anavumilia. Na ukumbuka alikuwa ametiwa nguvu, ndio maana aliomba maombi. Yale maombi hayakuwa ya kumwepusha na msalaba. Ndio maana alipoomba akasema, ikiwezekana kikombe kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, kwa sababu alikuwa na kazi kubwa ya kupambana na mashetani ulimwengu mzima, ya kupambana na nguvu za giza, ya kupambana na falme, ya kupambana na mamlaka, ya kupambana na wakuu wa giza, ya kupambana na majeshi ya pepo wabaya, ya kupambana na magonjwa. Alikuwa na kazi mbele yake ambayo ilikuwa inamtaka, na ni yeye peke yake. Ulimwengu mzima ulikuwa ukimtumainia na kumngojea yeye. Kama angeshindwa, tusingekuwa na sababu yoyote ya kuupata wokovu, lakini kwa sababu alishinda, ni lazima wokovu tuupate. Kwa sababu alishinda, ni lazima nguvu tuipate. Kwa sababu alishinda. Haleluya! Masaa matatu Yesu akiwa msalabani, Biblia inasema pakawa na giza juu ya uso wa nchi. Palipokuwa na giza, kwa nini palikuwa na giza? Jua, maana yeye ni jua la haki. Ukisoma katika kitabu cha Malaki, Kristo Yesu yeye ni jua la haki. Kwa hiyo hili jua halikuweza kumwangazia, ilibidi lisalimu amri, liangushe saruji akiwa pale msalabani. Lakini yale masaa matatu giza juu ya uso wa nchi, alikuwa akikabiliana na falme za giza, alikuwa akikabiliana na giza nene la kiroho ambalo lilikuwa limeikumba dunia, limeifunika dunia. Hayo alikabiliana. Kwa hiyo akawa katika hali ya ulimwengu wa giza. Katika ile hali ya ulimwengu wa giza ndipo makombora yalikuwa yakishuka, ndipo nguvu ya Mungu ilikuwa Ndivyo hivyo alikuwa akikabiliana na giza uso kwa uso. Alikuwa akikabiliana na giza lililokuwa limeifunika dunia. Alikuwa akikabiliana nalo uso kwa uso. Alikuwa akikabiliana na mizimu ya babu zako. Alikuwa akikabiliana na mashetani ya babu zako. Alikuwa akikabiliana na falme. Kila kilichokuwa kinamtesa mwanadamu alikuwa akikabiliana nacho. Ukisoma maandiko yanasema hivi, akiwa pale alikuwa akizivua enzi, akivua mamlaka, akivua uweza, alikuwa na kazi. Ndio maana giza, pakawa na giza juu ya uso wa dunia yote, dunia nzima ikawa na giza. Mungu akiachilia nguvu, Mungu kwa mara ya kwanza shetani anapigwa. Maana tangu alipokuwa ameasi alikuwa hajawahi kutandikwa, naye akapigana nao, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Alikuwa amepigwa mbinguni, amepigwa mbinguni, amefukuzwa mbinguni, amekuja duniani. Duniani nani ampige? Duniani nani amshughulikie? Kama mwanadamu ametoka, nani asogee mbele ya uso wake? Nani amkabili? Ikabidi vita vile vilivyopigwa kule mbinguni, maana vilipigwa vya kiroho, vikatandikwa kwa kiroho, makombora yakatandikwa, yakapigwa, yakampiga adui. Ndio maana tunaona ya kwamba Biblia inasema sasa kumekuwa wokovu mbinguni, shangilieni enyi mbingu. Mbingu ikaambiwa ifurahie kwa sababu kumekuwa na wokovu, maana sasa yule mshtaki ameondoka, yule anayeleta bughudha mbinguni ameondolewa, anayeleta shida mbinguni hayupo tena. Mbingu zikaambiwa shangilieni na wote mkao humo. Halafu spika ikageuzwa ikaelekezwa duniani. Biblia ikasema ole wa nchi na bahari, kwa sababu ameshuka kwenu shetani mwenye ghadhabu nyingi, ametolewa kwenye makao ya milele, ametolewa kwenye makao mazuri, anakuja ana ghadhabu, akaja mwenye hasira. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Alipoona mwanadamu hawezi kujikomboa, ikabidi mfalme ashuke, ikabidi Yesu Kristo aje. Yesu anakuja amevaa mwili, inabidi apande kwenye msalaba ili apige vita vya kiroho, na mbingu zikakubali kuachilia ile nguvu iliyomshinda shetani mbinguni. Hata leo hiyo nguvu tunayo, hata nguvu hiyo leo ipo, uwezo huo leo upo, nguvu hiyo leo ipo, mamlaka hayo yapo. Oh, baba saka. Ikabidi Mungu aachilie kupigwa kwa shetani kwa mara ya kwanza msalabani. Alikuwa hajawahi kushughulikiwa na yeyote, mizimu ilikuwa haijawahi kushughulikiwa na chochote, majini, makata, sharifu, maimuna yalikuwa hayajawahi kushughulikiwa na kitu chochote. Hapakuwa na nguvu, hapakuwa na uweza, hapakuwa na mamlaka. Ikabidi mwanaume aje, mpole na mnyenyekevu, mtu wa kudharauliwa kimwili, lakini katika ulimwengu wa roho ana atomiki za ajabu, ana nyuklia za ajabu, ana makombora ya ajabu, ana uwezo wa ajabu, ana makombora ambayo likiachiliwa moja, lazima ulimwengu wa giza ujue, lazima mapepo yaelewe, lazima wachawi waelewe, lazima wajue, lazima maajenti waelewe ya kwamba yupo aliye na nguvu za atomic bomb, yupo aliye na nyuklia za ajabu, yupo aliye na makombora. Hata leo makombora yanaachiliwa kwako siku ya leo, uweza huo unaachiliwa kwako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Bwana akupe uweza, Bwana achilie nguvu hiyo, Bwana achilie mamlaka hayo, Bwana aachilie. Haleluya, haleluya. Uweza wa Bwana uko hapa. Hapo ndipo alikuwa uso kwa uso na shetani akiwa kwenye msalaba, alikuwa uso kwa uso na shetani. Hapo ndipo alipokamilisha ukombozi, hapo ndipo alipotoa nguvu ya kumshinda shetani pamoja na majeshi yake. Naomba unisikilize, naomba unisikilize. Shetani ni mbaya, usije ukatolewa kwenye mita bendi. Alikuwa akiachilia nguvu ya ukombozi, uweza wa nguvu kutoka juu, ndipo unashuka kwa mara ya kwanza duniani, unashuka kupitia msalaba, kupitia kazi ya masaa matatu. Yalikuwa ni masaa matatu ya Yalikuwa ni masaa matatu ya pekee sana, uweza na nguvu kutoka juu, yaani udhihirisho wa nguvu za kiungu duniani unashuka kwa mara ya kwanza, kwa sababu shetani alikuwa amekaa amejisahau, hakuna anayemshughulikia. Akasitukia makombora yameanza kushuka, hajakaa sawa amepigwa hili, hajakaa sawa amepigwa, hajakaa sawa amepigwa. Maana alivianzisha vita, akavianzisha vita mbinguni, akaja akavianzisha wakati Yesu akiwa kwenye maombi, akamwendea katika ulimwengu wa roho, na penyewe zikamenyana, wakamenyana, shetani akashinda, akashindwa. Lakini alikuwa Yesu hajatoa mamlaka, ikabidi aende kwenye msalaba ili amvue uwezo wote wa kiroho, maana asingemvua uwezo akiwa katika mwili, lazima arudi katika ulimwengu wa roho, ili mimi na wewe tuliokuwa tumefungwa tuweze kuachiliwa, tuliokuwa tumeteswa tuweze kuwekwa huru, tuliokuwa tumenyanyaswa ili tuweze kuwekwa huru. Kwa hiyo ndio udhihirisho wa nguvu ya Mungu duniani kwa mara ya kwanza unashuka kwenye msalaba. Hapo ndipo shetani alipigwa, mapepo yalipigwa, mashetani yalipigwa, ya kila kabila yalipigwa, yaani makombora yalikuwa yanatembea kama leo unavyoweza ukayatembeza. Hata asubuhi ya leo nikutakie utembeze makombora juu ya maadui zako, tembeza, tembeza makombora kwa jina la Yesu aliye hai. Nenda ukomboe, tembeza makombora asubuhi ya leo, maana Biblia inasema katika Wakorintho wa pili ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema maana ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha makombora. Mtu uliyeokoka, hakuna sababu ya kuogopa wachawi, hakuna sababu ya kuogopa mapepo, hakuna sababu ya kuogopa nguvu za giza, hakuna sababu ya kuogopa, maana makombora yalishatolewa. Na leo nikutakie tuyatembeze makombora katika ulimwengu wa roho. Tembeza juu ya maadui zako, tembeza juu ya wanaokuonea, tembeza juu ya wanaokutesa. Rabakatisika. Ule mstari wa 51 tuangalie pale. Ule mstari wa 51 mpaka 53. Biblia inasema hivi: natazama. Kumbuka ninasoma, kumbuka tunajifunza kombora kushuka, shetani kupigwa. Maana hajapigwa bila silaha za kumpigia, hajapigwa bila makombora. Leo hii ni kwa sababu hamjui vita, lakini kama ungekuwa unajua vita, angalia hata Urusi wapi kule wanarusha makombora, unaona yanavyoenda. Likitua mahali lazima kieleweke. Mtu wa kiroho unatakiwa kuishi kivita.
Amen.
Mathayo hiyo hiyo 27, 51, 53. Biblia inasema hivi: natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Biblia inasema Yesu amevipiga, ameshusha makombora. Biblia inasema pazia la hekalu linapasuka. Hebu nakuombea mchana wa leo, mapazia yanayokuzuia yapasuke. Yanayokuzuia usione utukufu wa Mungu yanapasuka leo. Kwa jina la Yesu mapazia hayo yanapasuka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pazia ni kitu kinachokinga. Pazia, kulikuwa na pazia la hekalu. Kama unasoma Biblia utaona kulikuwa na ua wa nje, kulikuwa na patakatifu, halafu kulikuwa na patakatifu kwa patakatifu. Lile pazia lilikuwa hapa, lilipokuwa lilikuwa katikati, kati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Lilikuwa limefungwa kutokea juu mpaka chini, ambalo lilikuwa linazuia wale walioko kwenye ua wa nje wasingeweza kuingia patakatifu, wale waliokuwa katikati hapa patakatifu wasingeweza kuingia Pa patakatifu. Wakati Yesu amemaliza kazi msalabani, Biblia inasema lile pazia lilipasuka kutoka juu mpaka chini, vipande viwili. Ina maana yule ambaye alikuwa haoni patakatifu, macho yake yaone patakatifu. Ambaye alikuwa hamuoni Mungu, sasa leo Mungu amuone. Ambaye alikuwa haingii patakatifu patakatifu, leo aingie. Sasa shetani analeta mapazia. Nataka nikwambie pazia lilishapasuka, na kuombea mapazia yapasuke, mapazia yanayokuzuia, mapazia yanayokukinga, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa nguvu ya msalaba yapasuke, pasuke leo, kwa nguvu ya msalaba, kwa makombora ya kimbingu, hayo mapazia yakuachie kwa jina la Yesu Kristo. Mapazia yakapasuka, mapazia ya kiroho leo yapasuke pasuke. Kila linalokukinga usimwone Mungu lipasuke. Haleluya, haleluya, kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema nchi, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka. Hivi tunaposema nchi tunamaanisha nini? Au utakuta mtu anasema tetemeko la ardhi limepita. Tetemeko linapita kwenye nini? Kwenye ardhi. Linapita kwenye ardhi. Hapa maandiko yanasema, nimekwambia shetani alikuwa amesimika utawala katika anga, amesimika utawala katika hewa, katika maji na katika nchi, katika ardhi amesimika utawala. Ndio maana watu walikuwa wakiabudu miungu, unaona. Lakini Biblia inasema ya kwamba nchi ikatetemeka. Nchi ilipotetemeka, nchi ilipotetemeka. Kwa nini nchi itetemeke? Ardhi ni udongo, ardhi ni udongo. Huu hapo tunaweza tukaushika. Ardhi ikatetemeka, ni udongo. Mwili wa mwanadamu ulitolewa katika udongo. Unanisikia vizuri? Mwili wa mwanadamu ulifanya nini? Uliumbwa kutokana na nini? Na udongo. Sasa damu imemwagika, imedondoka, nchi imepokea uponyaji, mwili unatetemeka wa mwanadamu, ili kila kilichomng'ang'ania mwanadamu kimwachie, ili kila kilichomshika kimwachie, ili kila nguvu iliyomkamata imwachie mwanadamu. Maana nchi ikatetemeka. Unakumbuka tetemeko linapopita linatetemesha, linatetemesha. Ndio maana wanashauri tetemeko likiwa linapita, basi toka nje, usikae ndani, maana unaweza ukaangukiwa. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu ni udongo, mwili wa mwanadamu ni ardhi. Damu imedondoka, imepokea uhai. Na mimi nakuombea leo kwa jina la Yesu aliye hai, hebu tetemeko lipite kwako la kiroho, ili kila kinachokushikilia kikuachie, ili kila kinachokukamata kikuachie, kwa sababu nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba yatosha kuleta ukombozi. Masaa matatu ya uponyaji yanatosha kumaliza matatizo yako. Pia ina maana magonjwa yakaachia. Nami naomba leo magonjwa yatuachie, vifungo vyote vituachie. Hata kama walifunga kwenye makaburi, makaburi yaachie. Hata walifunga njia panda, walikurogea njia panda, kwa jina la Yesu yaachie. Maana ardhi ilitetemeka, nchi ilitetemeka, vikaachia vilivyokuwa vimekamata mwanadamu. Rakateseka, nchi ikatetemeka. Nini imepokea deliverance, imepokea ukombozi. Na leo tupokee ukombozi, na leo tupokee kufunguliwa, na leo tupokee nguvu, na leo saa hii Biblia inasema nchi ilipotetemeka, makaburi yakaachia. Makaburi watu wanashika kwenye ardhi, wanasema mtu ulitoka kwa udongo anarudi kwa udongo, si ndio? Biblia inasema makaburi ya kiroho saa ya kutoka kwenye makaburi yanayoshika huduma, yanayoshika vipawa, Amefungwa, anafanya biashara, biashara yake imezikwa.
Rejo
Unashangaa mtu yuko kaburini amezikwa, anatembea hivi, kumbe walishazika, wakaweka na msiba, wakaekti na msiba na matangazo ya vifo, wakatoa na majeneza wakaandaa. Nami nasema asubuhi ya leo, mchana wa leo, hayo majeneza yapasuke kwa jina la Yesu aliye hai. Hayo makaburi yakuachie, hayo makaburi yakuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo nguvu ya umauti ikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nchi ikatetemeka. Leo Bwana aachilia tetemeko juu ya wale waliokukamata popote pale walipo wapigwe, maana makombora yalishatembea. Popote walipokufungia wakuachie, maana kuna watu afya zao zimefungwa, anaishi yeye ni sipana mkononi kwa sababu amefungwa, kwa sababu amewekwa kwenye kaburi. Nami ninasema hizo sanda leo nazipasua pasua kwa jina la Yesu aliye hai. Hizo sanda zikuachie, hiyo leso ikuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Hilo kaburi likuachie mara moja, likuachie. Wewe sio wa kuishi kaburini, wewe sio wa kaburini. Hilo kaburi likuachie, uachiliwe, uachiliwe, nasema uachiliwe. Hiyo nguvu iliyokukamata ikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya mamlaka ya nguvu za giza, huo uwepo wa kipepo, huo uwepo wa kishetani, natamka ukuachie. Hilo kaburi la umaskini likuachie, hilo kaburi la baraka zako kushikiliwa, kile unachokifanya hufanikiwi. Inuka, toka kwenye ugonjwa, toka kwenye ugonjwa, kataa kaburi la ugonjwa, kataa tarehe ya kifo, kataa tarehe ya matangazo ya kifo, kataa tarehe walioiweka ya msiba. Watangazie, waambie sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana katika nchi ya walio hai. Maana mwanaume ameshinda makaburi yakapasuka. Leo inuka, kilichokukamata kikuachie. Leo inuka, inuka mtu wa Mungu, inuka, toka kwenye makaburi. Rabakakakasaka riko kota saka riko koko rikaka. Watu wameshikiliwa na mizimu, watu wameshikiliwa na vitu. Unashangaa tamani achanue, huduma ichanuke, amekamatwa. Unashangaa anajaribu afanye hivi, amekamatwa. Nasema makaburi leo yapasuke pasuke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Rika kakakakasaka, yapasuke pasuke. Kila kinachokutesa katika ulimwengu wa roho ninakiamuru kwa jina la Yesu kikuachie mara moja, ukipasuka na kukuachia. Rabakakasaka.
Area power bai aitara yijira nzira keri yazoza mbe yesereze
Masaa matatu ya ukombozi
anjira mo kaita ya tangia
kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ndio maana hata unapotaka kuomba maombi ya vita, ni kushauri maombi tunaweza kuomba wakati wowote, lakini ukitaka kuomba maombi ya vita masaa 3 ndio wako kwenye vikao, kuanzia saa 5:59 nyungo za wachawi zinaanza kuruka, wanakwenda kwenye vikao.
kinda.
Saa 6 ile wako kwenye vikao, saa 7 wako kwenye kikao, saa 8 wako kwenye kikao, saa 9 wameshamaliza kikao, hawapo. Sasa mwingine anaamka kuomba saa 10, unaanza kushusha makombora, sikuzuii, lakini unapiga hewa maana hawapo. Unataka maombi ya vita, chunga hayo masaa 3. Ndio maana Yesu akashuka kwenye hayo masaa 3, akazipiga kwenye hayo masaa 3, kikaeleweka kwenye masaa hayo 3. Watu unakuta anaamka tu anaona kuna uharibifu. Nakwambia hivi, siku inatengenezwa usiku, siku inaanza usiku.
Amina. Amen.
Mipango ya leo, japo hatujajifunza, kila siku ina maana yake, ina maana yake, lakini sifundishi hayo. Lakini nataka nikwambie masaa hayo ni ya muhimu. Sikuzuii, unaweza kuomba kwa saa yoyote. Nasema maombi ya vita, maombi ya vita yapigwa kwa masaa hayo. Sikuzuii, unaweza ukakemea wakati wowote, ni sawa, lakini kama unawataka wakiwa kwenye mitandao yao, masaa hayo yachunge.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Nchi ikatetemeka.
Hebu miamba leo ipasuke. Yaliyo magumu kwako leo yapasuke. Yaliyo magumu leo yaachilie. Leo nguvu ya msalaba iko hapa. Nguvu ya uweza wa Bwana iko hapa. Nakwambia iko hapa. Wewe amini tu, iko hapa. Biblia inasema ya kwamba miamba ikapasuka, Bwana yamalize magumu yote, Bwana yateketeze leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Makaburi yakafunguka, ehe, yanaachilia. Ehe, leo nakutakia uamke kwa jina la Yesu aliye hai. Amka, amka, amka kutoka kwenye hiyo hali. Ehe, Biblia inasema miili mingi ya watakatifu, na sisi si watakatifu kwao. Miili yetu iachiliwe. Hebu sema mwili wangu uachiliwe leo. Kwa jina la Yesu naachiliwa. Natoka kwenye makaburi. Makaburi waliojifunga natoka kwa jina la Yesu aliye hai. Ikainuka miili mingi kutoka kwenye makaburi. Kwa hiyo waliokuzika leo tunakwenda kuwazika wao. Waliokuchimbia kaburi, kamata vitu vyako wao. Waliotengeneza msiba, msiba watumie nyumbani kwao leo. Waliokutengenezea mabaya, mabaya wageukie leo. Maana Biblia inasema mwenye haki huokolewa katika dhiki, asiye haki huingia badala yake. Wanaonia mabaya leo, kamata, kamata, kamata kwa kinywa chako mwenyewe ni cha muhimu. Kwa kinywa chako nitakupa muda leo, kila mtu aende ajiombee mbele za Bwana yao iamke kutoka katika hali ya vifungo. Kwa hiyo walikokuzika, tunafukia makaburi leo yapasuke kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Waliozika maombi yako, waliozika huduma yako, waliozika waachie, waliokulaza kwenye kaburi kwa jina la Yesu wakuachilie. Toka, waambie Biblia inasema sitakufa, mimi nitaishi tena, nitayasimulia matendo ya Bwana katika nchi ya walio hai. Yaani waliokulaza waambie leo nainuka.
Anainuka.
Nakwambia waambie leo ninainuka. Leo mlionilaza popote mliporogea, haijalishi ni wapi, nainuka. Nainuka tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wainaambia nainuka, natoka. Vua masanda, vua maleso, vua makaburi ya magonjwa kwa kinywa chako yakatae. Waambie hilo kaburi. Maana unajua wakishatayarisha msiba wanaleta ugonjwa, wanapanga na tarehe. Unajua wale wanapanga na tarehe, wanaiweka na tarehe.
Wanapanga
Wakisha kuiweka tarehe, basi wanajua ni ugonjwa eti mtu anatembea, halafu mtu kwa kutokujua anaanza kusema ugonjwa wake, shida yake, tatizo lake.
kinga.
Mungu anashindwa kukuponya maana ni cha kwako. Maana Yesu sio dikteta, akunyang'anye kitu chako, akunyang'anye ugonjwa wako, akunyang'anye jaribu lako. Mwingine anakuambia ni jaribu lake, yaani hicho kisukari ni tatizo lake. Halo, nakwambia Yesu anaponya. Nakwambia kaburini tumetoka. Vua masanda, vua masanda, vua sanda la mavidonda vya tumbo.
Anaponya kila kitu Yesu ashindi jambo.
Juzi wakati nimesafiri nikajikuta nimekuwa na changamoto, tumbo likawa linawaka moto isivyokuwa kawaida.
Para pozeke nyakakopaya. Ndio basi. Makosi.
Nikasema nani mgonjwa? Hakuna mgonjwa hapa, hayupo mgonjwa, hayupo wakufa. Kavua hilo ni ugonjwa, na nguvu ya msalaba ikaniponya. Leo ni mzima, nakula kila kitu. Leo ni mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu kuwa toka kwenye makaburi hayo, waliokuchimbia makaburi toka, waambie ninatoka na washusha mwenyewe wenyewe. Waliokuvika ni sanda la magonjwa, waambie hiyo hapo, mimi natokamo. Waliokufunika ni leso, huoni nguvu za Mungu. Ukifunga ukiamka unaona ugonjwa, unasikia. Nikwambie imani, hata kama unasikiaje, ni kugoma makusudi, ni kukataa makusudi, yaani ni kukataa mpaka dakika ya mwisho. Yote yawezekana,
Kwa imani. Kwa imani.
lakini watu wanakumbatia matatizo yao, ni ya kwao. Nani akunyang'anye kitu chako? Nani akunyang'anye ugonjwa wako? Nani akunyang'anye? Halafu naomba Yesu niponye, ukitoka pale ugonjwa wako. Yesu anakuangalia, kumbe bado wa kwako, anakuachia. Lakini leo kwa Nguvu ya msalaba, kwa makombora yaliyoshushwa msalabani, hebu kubali kuachia, usikamatilie vitu visivyokusaidia, achia.
Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hizo sanda za kiroho lazima ziachie, maana uwezo wa Bwana upo na tupo kwenye uwepo wa Mungu, tupo kwenye nguvu ya ufufuo, iko hapa leo. Maana Biblia inasema akisha kutoka kaburini akaandamana nao akaondoka nao. Tunaishi na Yesu maisha ya kiroho, lazima tuandamane na Yesu, lazima tukae na Yesu, lazima tutembee na Yesu, lazima tuishi na Yesu, lazima tuombe na Yesu, kila tunachokifanya na Yesu. Bwana amefufuka. Ndio maana alipofufuka, ukisoma ile Mathayo sura ya 28 utaona Bikira Maria Magdalena wakati ikipambazuka wanaondoka, ule mstari wa pili 28 anasema, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Mungu, malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalibingirisha lile jiwe akalikalia. Leo nakuombea hayo mawe ambayo yamekuwa ya kizuizi, malaika wa vita ashuka yavingirishe, yaondoke kwako, ili uione njia ya kuendelea mbele, ili uone njia ya kusonga mbele. Wakaja wakalitoa, mwanaume akatoka kaburini.
Amina.
Jamani, wanamtafuta nawaambia hayupo hapa, amefufuka. Wakatembea na Yesu sawa sawa. Hebu tusome hili andiko halafu tutende mbele za Bwana. Ujitetee mwenyewe. Katika Yeremia sura ya 29. Yeremia sura ya 29, makombora kushuka na shetani kupigwa sana. Shetani alishapigwa na Yesu akampiga akiwa msalabani, na sisi leo hapa ni kupiga. Lolote unaloliona jifunze kupiga. Halo, shusha makombora, maana uwezo wa nguvu za Mungu upo. 23 Yeremia
28 unasema 29 au Yeremia 29.
23 29 23 29. Geuza tu pale 23 29. Biblia inasema hivi, Yeremia 23 29. Yeremia 23 29. Yeremia 23 29. Neno la Mungu linasema, je, nikaweka alama ya mshangao. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu ambalo linatuijia na kila linapotuijia, neno la Mungu ni moto. Halo, ni kama moto, asema Bwana, ni kama nyundo. Hebu kwa neno hili likavunje vunje mawe yote vipande vipande, likavunje vunje magumu kwenye maisha yetu, likavunje vunje magonjwa, likavunje vunje laana, likavunje vunje kila takataka.
Amina.
Maana neno la Mungu ni kama moto, ni kama nyundo. Limekuja kwetu leo, linaambatana na ujumbe huu. Ile nguvu iliyoshuka pale masaa matatu Yesu giza juu ya uso wa nchi ikatosha kummaliza shetani. Na sisi kwa maombi ya wakati huu yatosha kumaliza matatizo yako yote.
Amina.
Yatoshe. Yatosha kumaliza. Neno litosha kuvunja vunja, kuvunja vunja vipande vipande. Kwa tunaona Kristo Yesu akimaliza matatizo ya kiroho ya wanadamu ndani ya masaa matatu msalabani. Nguvu inashuka, nguvu inakuja kuachiliwa hapo, inashuka. Hiyo nguvu ikatembea. Haikuwa shida kutoka kwenye kaburi, haikuwa shida kufufuka, kwa sababu hiyo nguvu tayari ardhi imesha salimu amri, imeshapokea nguvu. Haikuwa shida. Hebu leo, hebu sema leo, makaburi yanapasuka, miamba Maana wakati wale walikuwa wakitumia kama magereza, walikuwa wanatumia matanuri ya moto, wanatumia kama gereza kwa wahalifu, kuwatupa kwenye matundu ya simba waliokuwa wakifugwa. Kwa hiyo wanamaliza kesi namna hiyo, kama mtu amehukumiwa kunyongwa. Alipotua mle mwanaume, nakwambia damu yake ilikuwa chungu, damu yake ilikuwa hailiki, nyama yake hailiki. Yo. Jamani, sisi si tuna Yesu. Hebu miili yetu iwe michungu, magonjwa yasitutafune. Miili yetu iwe michungu, iwe pilipili kwao, maana imechanganyikana na damu ya Yesu. Alipotua mle, simba wote wakakamatwa. Mfalme hakulala, anahangaika, anamwaza Danieli. Kesho yake mapema anakwenda, anamkuta, yani wale simba hawana sera, wamekamatwa. Hebu leo yanayotafuna maisha yako yakamatwe, yafungwe makano ya simba, yafungwe vinywa, yafungwe hayo makano kwa jina la Yesu aliye hai, yasikutafune tena. Hujaelewa ninachoongea, hujaelewa ninachozungumza, hujaelewa ninachokiongea. Tatizo la kutokuelewa ni kuwa mwilini, na mimi nazungumza mambo ya rohoni. Nasema yanayokutafuna, vinywa vinavyokula uchumi wako, kwa jina la Yesu wakamatwe wao. Tunayafunga makano hayo kwa jina la Yesu. Yakafungwa. Alipofungwa, kesho yake mfalme anaenda asubuhi, anamkuta Danieli yupo, anasema he, Mungu wako anaweza kukuokoa na haya. Mungu wetu anatuokoa na kila kitu, hakuna jambo linalomshinda. Wanaandaa jambo baya, Mungu anatuokoa. Alafu kibao, sera ni hii, sera ni hii. Walipokuwa wamekukalisha, wakalisha wao.
Walikuwa wanakuja wakalia wao,
Walipokuwa wamekufunga, wafunge wao. Kwani unasomaje? Unajua wakati mwingine watu wanasema msamaha, msamaha, wanashindwa kuelewa hata msamaha maana yake ni nini na wapi asamehe. Alipotolewa Danieli kwenye tundu la simba, kifuatacho, unasomaje Biblia? Kifuatacho, walikamatwa wao
wakatupwamo na watoto wao,
na wake zao na watoto wao na familia zao na wajukuu, kama walikuwa na vitukuu na vitukuu, wakakamatwa wao,
wakatupwa.
wakapelekwa kwenye hukumu waliokuwa wamempangia Danieli.
Amina.
Biblia inasema simba ziliwagawania juu juu, yaani zilivunja vunja mpaka na mifupa na mafuvu ya kichwa.
Jiwe lake juu juu zikavunja vunja. Amina.
Kama walikuwa wameunda mtandao, walikuwa 20, walikuwa 50, wangapi haijalishi, wote walishushwa. Mwenye haki anaokolewa katika dhiki, asiye haki anaingia badala yao.
Amina.
Leo waliokupiga kwa makombora wapige wao. Leo waliokutesa watese wao. Waliokuweka kwenye mtandao kuhakikisha unaharibikiwa, waambie ninatoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu aliye hai. Halafu geuza, kamata wewe. Si Biblia inasema tukusaye gusa mboni ya jicho la Bwana. Kama ni magonjwa za yenu hayapo. Tusimame. Inua mikono yako, maanisha itake hiyo nguvu.
Bwana
Hiyo nguvu ikishuka kwako, ikishuka kwangu, hakuna kinachoweza kikasalia.
alipo Bwana,
Yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
yote Bwana
Itake hiyo nguvu iliyoshuka kupitia msalaba,
Bwana, mambo yote yanawezekana alipo Bwana, yanawezekana.
lazima kiachie kila kilichokamata, kiachie. Alipo Bwana yanawezekana.
Kweli alipo Bwana,
Alipo Bwana yote yanawezekana.
Yesu
Alipo Bwana yanawezekana.
Bwana alipo Bwana, Yanawezekana. Alipo Yesu
Hebu ona uwezo wa Bwana unaotembea. Twende mbele za Mungu, utajitetea mwenyewe kulingana na ujumbe. Kama utakuwa unahitaji maombi utakuja mbele, lakini nataka kila mtu aombe. Shughulika na maadui zako.
yanawezekana. Alipo Yesu,
Alipo Yesu
Yesu yote
yanawezekana.
yanawezekana.
Alipo
Yesu
Yesu
yanawezekana.
yanawezekana.
Kweli alipo Yesu,
Alipo Yesu, yote yanawezekana.
Yesu yanawezekana. Alipo Yesu,
Alipo Yesu
Yesu
yanawezekana.
yote
Rikakakakakakaka. Kuna jambo gani lililo gumu? Kuna jambo gani leo? Dai nguvu ya msalaba. Msalaba umeleta majibu. Msalaba umeleta suluhisho. Msalaba tumepata uzima. Msalaba umeleta suluhisho la matatizo yote ya mwanadamu. Msalaba tumepata majibu kupitia nguvu ya msalaba. Rikakakatasaka. Akaishusha akawapiga maadui, akaishusha akaiacha kwa mwanadamu. Na siku nyingine nguvu hiyo ikashuka, siku ile ya Pentekoste, Yesu akaachilia uwezo wake. Ndio maana akasema kaeni Yerusalemu hata mvikwe uweza. Hebu leo uwezo wa nguvu ya msalaba, uwezo wa Bwana na nguvu zake aliye juu, hebu Bwana akaziachilie juu ya maisha yetu. Hebu zidai hizo nguvu, dai huo uweza. Chini tetemeka, hebu vitetemeke vyote vilivyokukamata. Hebu makaburi yakuachie, makaburi yatuachie, makaburi yatuachie, makaburi yatuachie kwa jina la Yesu aliye hai. Hata kama wamerogwa kwenye nyumba, wamerogwa kwenye njia panda, waachie haya makaburi yapasuke, haya makaburi yaachie, hilo tetemeko lipite kwa jina la Yesu aliye hai. Lipite kwenye maisha yetu, lipite kwenye njia zetu, lipite kwenye miili yetu. Hiyo nguvu ya msalaba, huo uwezo wa Bwana, hiyo nguvu yake Kristo Yesu. Hebu hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, rika la bo riba baba, hiyo nguvu inatembea, hiyo nguvu ipo hapa, hiyo nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Huo uwezo wa Bwana ukatufunike, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya msalaba. Rabakakakakakasakakakasakaka. Hebu ukombozi, ukombozi, natamka ukombozi, ukombozi juu ya maisha yangu, ukombozi juu ya uzao, ukombozi juu ya maisha yetu, ukombozi juu ya kanisa, ukombozi, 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 ukombozi tulioupata msalabani katika jina la Yesu aliye hai. Haya makaburi, haya makaburi pasuka, pasuka, haya makaburi yaachie, haya makaburi na amuru yaachie, haya makaburi yaachie, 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 hiyo miamba ianguke, hiyo miamba iachie kwa jina la Yesu aliye hai. Hiyo miamba, hiyo miamba, hiyo miamba, hiyo mauti iachie, hiyo mauti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ninazivua hizo sanda, ninavua hizo leso, ninavua hayo magonjwa, ninavua hizo hila, ninavua, navua, navua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Rabakakakakatasakaka, rikakakakaribakokorikakakaka, raboboboboboboboborikarabasikaka.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili.
Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe wa leo. Mama kama Mungu, angalia Bwana, tumekula na kunywa kutoka mezani pako. Kwa hivyo tunahitaji neema isiyokuwa ya kawaida Bwana, ikatawale na ikatamalaki juu ya maisha yetu, ili Mungu hata turudipo majumbani mwetu Bwana, maneno haya yaendelee kuimba mioyoni mwetu na yaendelee kufanya kazi katika maisha yetu. Bwana Yesu, ninakataa roho za usahaulifu na kazi zake zote kwa jina la Yesu Kristo zikaharibike. Angalia hata mtumishi wako ambaye ametoa ujumbe huu, Mungu ampake mafuta Bwana wa uzima, mtie nguvu maradufu yenye medali. Kwa jina la Yesu ninakataa hila mbaya, balaa na laana za namna zote kwa kila mmoja, kwa jina la Yesu Kristo zikaharibike. Baba, tunahitaji neema na ushindi kutoka kwako katika jina lako Yesu, amen.
Kuna lolote wazee?